Kombe la klabu bingwa Afrika tunaenda kulichukua, I'm telling you. Wakikaza hapa Tanzania kwamba wabebe Simba, fitina zikawa nyingi. Kombe la Afrika tunaenda kulileta na ndio litakaloheshimisha nchi, ndio litakalofanya nchi izidi kutangazwa zaidi, I'm telling you. Ingawa sisi tumepangiwa kundi, wanasema ni kundi lenu hamtoboi. I'm telling you, wonders never, never end. There are seven wonders in the world, and this eighth wonder will be Young Africans taking the cup, bringing the trophy in Tanzania. Watu washaanza vibarua vyao vishaanza kuota nyasi. Yule kocha wa Serbanz sijui ile club tuliyopanga nayo katimuliwa. Kwa hiyo yani vitu vinaenda tu slowly slowly. Wanasema kwamba wanategemea Al Ahly na hiyo Serbenz ishinde. Kocha kashatimuliwa. Kwa hiyo kocha atakayekuja atakuja na mfumo mwingine. Kwa hiyo sisi Young Africans tuna option kubwa ya kushinda. Nawapa kodi hiyo. Kombe linakuja Tanzania.
E bana, lakini kwenye tuhuma ambazo umezitoa mchambuzi Jemedari Saidi yeye anasema bana magoli yale yani ni sawa, lakini pia ameweza kuipongeza klabu ya Simba kwa kufikisha pointi 15 mechi 5 pointi 15.
Jemedari anaweza yani yeye ni mnafiki Jemedari. Anaweza akajirudi siku moja, siku nyingine akayabolonga. Alikuwa ashajirudi anaisifia anaipigia makofi Young Africans. Sasa hivi Simba inaongoza, amesharudi kwenye Simba. Yule ni mnafiki.
Toka mpoteze kwa EF
Kutoka tupoteze kwa EF ni mnafiki, aeleweki yuko. Sasa Jemedari aendelee kuwa mnafiki hivyo hivyo. Moja ashike huku, moja ashike huku. Yatamshinda yote. Yatamshinda yote. Baada ya concentrate na uchambuzi wake ili awatengenezee watu wawe kuwa role model. Mimi mwezi kuniambia kuna mtu anatamani awe role model wa Jemedari sasa. Kuna mtu anatamani awe role model wa refari wa kike awe Jones ya Rukia.
yeye anakuambia anajivunia kuwa jemedari.
Ajivunie kuwa Jemedari who is. And me I'm proud who I am.
Hivi wachambuzi wa Bongo hapa nini ambacho pengine huwa wanafeli? Kwa sababu tunajua watu wengi wamekuwa wamekilalamikia sana wachambuzi kwamba wanakuwa na base kwenye timu fulani na vitu kama hivyo, wanaweka upenzi wa timu kuliko kuweka reality ya uchambuzi.
Wanafeli Ndio hicho. Yaani ukiwa mchambuzi bwana, wewe yani you never know, usijulikane uko upande gani, usieleweke uko Simba, kama Omari Katanga. Yule mimi sijawahi kumclassify. Wengi wanasema yuko Simba, wengi wanasema yuko sijui Yanga. Mimi sijawahi kumuelewa elewa. Ukienda yeye anakuambia mimi timu yangu ni Azam. Lakini when it comes to true anasema kama George Ambangira anasema ukweli, kama ni kweli anasema. Sio kama mchambuzi unaniletea yule Muhammad wa Simba eti anakuchambulia mpira. Anakuchambulia mpira wa kishabiki.
Mohamed wa Simba
Atakwambia atakuchambulia huyo sio mchambuzi, huyo akatupwe tu. Kwa sababu gani? Atakuchambulia kishabiki. Mimi ndo maana nasema hivi, siwezi kuwa mchambuzi kwa sababu nina ukarakta wa kishabiki, lazima nitaisifia Yanga hata kama ikiwa nafanya mabaya. Kwa hiyo watu hivyo.
George Ambangile kamsifia mchezaji Aucho.
Aucho amemsifia very accurate, ameonyesha takwimu analysis. Ndio maana nawaambia George Ambangile ndio mchambuzi pekee ambaye anaweza kukuofa vitu vizuri. Amekushambulia ki analysis, ki facts, kitakwimu. Niambie Tanzania kuna nani ushawahi kumuona nani Jemedari Saidi au mchambuzi yote wa EFM anakupostia mchezaji wa Yanga anamposti anamwanalyze ki tactics? Amna, yupo. Ndio maana uone hapo kuna kodi inabidi ziswichiwe. Hao wachambuzi yani da haziko vizuri.
Kwa kodi haziko vizuri.
Au wakarudi shule wasome tu.
Lina, mimi nikushukuru.
Thank you.
Okay, thank you so much. Huyu ni Lina Yanga, tunaweza kuzungumza mambo mawili matatu. Amezungumza mengi sana, lakini pia wewe unaweza ukadondosha comment hapo nini ambacho pengine unamuunga mkono Lina kwa mambo ambayo amezungumza, lakini pia wewe una maoni gani kupitia soka letu la hapa Tanzania. Asante.